Kama unafanya biashara ya kuuza keki, hivi ndivyo jinsi ya kutumia template T2 katika kurekodi taarifa na data za biashara yako. Ukiingia kwenye hii Excel utakuta kuna sehemu sita za muhimu. Kuna hii cake details, kuna sales, kuna raw material, kuna expense, kuna dashboard na kuna report. Nitaanza kuelezea kipengele kimoja kimoja. Tuanze hapa kwenye cake details. Kwenye cake details hapo ukifika kuna vitu viwili, kuna cake type na kuna cake category. Kwenye cake category utaweka makundi mbalimbali ya keki ambayo unauza. Kwa mfano, labda una butter cakes, una sponge cakes, una foam cakes, kuna oil based cakes au kuna layer cakes. Na kwenye kila category kuna aina zake ya keki. Kwa mfano, kwenye butter cakes unaweza kukuta labda kuna pound cake, kuna yellow cake, kuna chocolate cake. Kwenye sponge cakes unaweza kukuta kuna chiffon, kuna Swiss roll. Kwenye foam cakes utakuta kuna hizo lady fingers. Ukiingia kwenye oil based cake utakuta labda kuna red velvet na keki zingine. Ukiingia kwenye layers cake hivyo hivyo utakuta kuna black forest na keki zingine. Makundi yako mengi mbalimbali utaweka wewe mwenyewe kutokana na keki unazouza. Haya makundi unaweza ukaongeza au ukapunguza, mfano au ukabadilisha jina. Mfano unaweza nikaondoa hili, labda hii layers cakes haipo kwenye keki ninazouza, na delete tu hapa hivi inakuwa haipo. Na ukiondoa hapa, ukija hapa kwenye sales table, kwenye cake category hapa kwenye sehemu ya kujaza cake category, nikifanya hivi haitakuwepo. Hapo tunaona tu kuna butter cakes, kuna sponge, kuna foam, kuna oil based cakes. Nikitaka kuirudisha, nikirudi hapa kwenye cake details hapo, kwa sababu nilidelete, nitaiundo. Nikiundo imerudi. Nikirudi huku kwenye sales table tena, nikibonyeza kama hapa, nikicheki nitaikuta imetokea hapa layers cakes. Okay. Unakuja tena hapa kwenye type of cakes. Kwenye type of cake utaweka keki zote za kwenye makundi haya, utazijaza hapa zote, na zenyewe hivyo hivyo utakayo delete hapa, ukija huku kwenye sales table kwenye type of cake hautaiona. Mfano keki ya kwanza ni hii inaitwa pound cake. Nikija hapa nikiitoa, nikibonyeza delete table row, nikija hapa kwenye sales table kwenye type of cake nikiitafuta haipo tena. See? So unaweza ukafanya hivyo kwa keki zote ambazo unaziuza unaziweka hapa, ambazo huzitumii utaziondoa hapa. So hapo pia nita undo ili irudi. So hapa tunakuwa tumemaliza kwenye ile eneo la cake details. Utajaza taarifa zote za keki zako unazouza na makundi yake. Utakuja kipengele cha pili cha sales table. Kwenye sales table hapa ni mauzo uliokuwa unayafanya ya keki uliokuwa unauza. Hapa sasa ndo unahamishia zile taarifa zako za kwenye daftari lako lile la biashara, ndo unazihamishia za mauzo, unazihamishia kwenye hizi table. Mfano, ngoja tujaze mfano mmoja hapa. Let's say tarehe 30, tufanye hapa tarehe 30 na tufanye tarehe 31. Taarifa zote unaziingiza above, usiziweke chini. Kila taarifa mpya yoyote inakuja inakaa juu. Ile latest taarifa, taarifa ya mwisho kabisa inakaa juu ya table. Kwa hapa nita right click, nitabonyeza insert row above kama hivyo. Labda nilipata order tarehe 31, tarehe 31, tarehe 31 mwezi wa 3 2025. Ilikuwa ni event gani? Hizi ni taarifa ambazo ni rahisi kuzipata kama mfanyabiashara wa keki. Mtu akiwa anaagiza order ya keki lazima atakwambia ni kwa ajili ya nini. Kwa utasema hapa labda ilikuwa ni kwa ajili ya birthday. Alafu brief concerning this, kuhusu hii order, labda kuna taarifa ya muhimu hapa. Naweza nikaandika labda mteja yuko Bunju, yuko sehemu panaitwa Bunju. Ordered for, hizi pia ni taarifa ambazo unaweza ukazipata. Usipozipata pia achana nazo, usikusumbue. So may say labda huyu ana order kwa ajili ya ana order kwa ajili labda ya bibi wake. Utakuja kwenye type of cake aliyoichagua, Amechagua tuseme chocolate cake. Chocolate cake inaangukia kwenye category ipi? Kwenye zile category zako tuseme inaangukia labda kwenye butter cakes. Ngapi? How many quantity did she order? Moja. Ya total kg kilo ngapi? Tufanye na yenyewe kilo moja. Price tufanye 50,000. Okay. Tunakuja kwenye, tuje kwenye note, utaandika hapa let's say labda pia ni Bunju, hivyo hivyo ni Bunju. Huyu ni mteja mpya au wa zamani? Utaandika ni old, labda ni old customer. Utachagua hapa, hii table yetu inaendelea huku, utasema hapa ni old customer, labda ni mteja ambaye amewahi kununua kwako. Jina lake tufanye anaitwa Irene, anaitwa Irene. Hapo utaweka namba yake ya simu, ndio hiyo. Amelipaje? Let's say tufanye amelipa hapa cash. Kwenye account pia hapo utachagua hapa cash. Description, huyu alisema atalipa on delivery, on delivery. Huyu aliamua kulipa on delivery, utaandika au any au taarifa yote ya muhimu ambayo unaona inaweza kukaa hapo utaiweka. Hapa tumeshamaliza kujaza hizi taarifa. Sasa kwenye hii table, okay, hapa tumeshamaliza kujaza taarifa zetu kwenye hii table. So tutakuja kwenye next part. Hii ni sehemu ya kujaza sales table. Nilikuwa nakuonyesha sehemu jinsi ya kujaza mauzo. Hizi ni rekodi ambazo nimeshazijaza ili kuokoa muda zote, na hiyo moja ambayo nimekuonyesha jinsi ya kujaza. Tukitoka kwenye sales table, sehemu ya muhimu nyingine ni ya raw material table. Kwenye raw material table hapa ni muhimu sana. Hapa kwenye hii section ya raw material table, hapo unajaza malighafi. Raw material maana yake malighafi. Na hizi malighafi ambazo zinaingia hapa ni vile vitu vya kulika tu, edible, vile ambavyo vinaingia kwenye keki, vinachanganywa moja kwa moja kwenye keki na mtu anakula. Mfano wa material ni hizi hapa ambazo zinachanganywa moja kwa moja kwenye, ambavyo ni chakula kimsingi. Kuna hii baking powder, kuna butter, mfano kuna chocolate, kuna colors, kuna cooking oil, kuna cream, kuna eggs, kuna fruits, kuna honey, kuna icing. Hivi ni vitu vyote ambavyo vinachanganywa kwenye chakula mtu anakula. Hizi ndio zinaitwa raw material. Sasa watu wengi wanajichanganya, na wewe usije ukajichanganya ukaweka hizi hapa kama raw material. Ukija hapa kwenye expense table, ngoja tuingie hapa kwenye expense table nikuonyeshe kitu kimoja. Ukiingia hapa kwenye expense table, usije ukahisi hizi hapa ni malighafi. Hivi vitu sijui matchstick, packages, sijui hizi bags, sijui lighters, hizi zote sio raw material. Hizi zitaingia kwenye other expenses, sijui decorations, hizi zote zitaingia kwenye other candles, mishumaa, hizi zote zitaingia kwenye other, zitaingia kwenye expenses, kwenye vitu vya utaziweka kwenye utazikuta zipo kwenye expense table. Kwa hiyo kwenye raw material table unaingiza tu malighafi. Ngoja tuingize moja uone mfano. Tuingize labda tulinunua tarehe hiyo hiyo moja, insert table row above, tarehe 1 mwezi wa 3 2025. Tulinunua chocolate tufanye 500 grams, 500 grams, tulinunua 500 grams. Supplier tulinunua kwa nani? Tu supplier tuite huyo huyo John Tegeta, J Tegeta, alisema ndo supplier wetu. Quantity tulinunua mbili.